Okay, naam, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mambo TV, huko nami mkali wa Komsate KMJ baadhi wanapenda kuniita Vasco Timeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. E bwana, leo kwenye best interview tumetokea kutembelea baadhi ya kundi fulani hapa ambao walikuwa location wakifanya kitu kyao kikali kabisa kama jinsi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji. Lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia maunyama yetu, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata maunyama yetu kibao. Tupo naye hapa sister ambaye amehusika kwenye movie hiyo, nafikiri na machache ama mengi ambayo anaweza kutuambia kwa siku ya leo. Mambo vipi sister?
Safi.
Inakuwaje?
Niko poa.
Familia nayo inasemaje?
Haijambo kabisa.
Ya, huenda kuna baadhi ya watu ambao hawakufahamu wanatamani kukujua kwa majina. Sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fiti Lady. Najua kila mmoja ananifahamu.
Fiti?
Fiti Lady.
Okay, hiyo jina Fiti Lady ni ya kwako ama ni jina ambalo ulipewa na mashabiki zako ambao wanapenda kufuatilia?
Ya, jina nilipewa na msanii mmoja ambaye anaitwa Fayaneo, ndo ambaye alinifunza mambo ya sanaa. Kipindi hicho nilikuwa mwimba mziki, yani Bongo Flava. Sasa akanipa hilo jina kwa sababu jina langu linaanza na Fit. Ya, tukaisha Fit tukaendeleza tu Fiti Lady. Yaani kiendelezo kabisa ni Fitina.
Fitina.
Yes.
Na wewe ulivyokuja kuangalia sababu za kubadilisha ile jina na kuita Fiti Lady ilikuwa imesababishwa na nini? Huenda labda ulikaga naye sehemu moja na ukajaribu kumuuliza.
Hamna, yeye tu alipenda. Ya, alivyosikia jina langu naitwa Fitina akaona hapana, mbona nimependa sana hilo jina, inabidi tufupishe ili niongeze lady kama mwanamke yani. Fiti Lady. Yeah.
Maana alipenda kutokana na muonekano wako.
Yes.
Okay, tukiachana na hiyo tukisema kwamba tuliongelea sasa jina Fiti Lady. Tukiongelea Fiti Lady tunamuona mtu gani?
Yaani ukiongea Fiti Lady unamuona mtu mzuri sana, mtu msafi ambaye anaangalia mambo ya mbele, yani ana future. Yeah.
Ni kitu gani ambacho Fiti Lady waga kipenda akiwa location?
Mimi nikiwa location sitakagi mtu kunifokea fokea ovyo. Mimi natakaga mtu anieleweshe tu taratibu. Ya, sio ananifokea mbele za watu, mbele za wasanii wengine, ananishusha brand. Yeah.
Nimezoea sana kukuangalia kwenye TikTok fulani hivi ambaye ulikuwa unafanya maonyama fulani TikTok. E bwana, umetrend sana Fiti Lady. Lakini pia hapa tumekuona uko kwenye maandalizi ya location. Je, itakuwa tena ni vile vipande ambavyo unavyoviandaa kwa sababu ya kuweka TikTok ama itakuwa ni nzima kama gisi tunavyoshuhudia?
Hamna, movie hii ni nzima. Yeah. Ile ni comedy kama comedy zingine, lakini hii ni movie kabisa. Yes.
Na kipi ambacho kimekushawishi mpaka utokee kufanya movie ndefu kabisa?
Yaani damu yangu ni ya sanaa. Yaani nimependa tu, naona kama ni kitu ambacho kiko ndani mwangu yani. Yaani kilala nikiamka nawaza tu mambo ya sanaa. Kama tu bora yani shoot movie.
Yeah, okay. Na nimesikia kwamba story umeiandaa wewe. Ni kweli?
Yeah, ni kweli nimeandika mimi.
Kweli kweli?
Kweli kabisa.
Hivi ni uwezo gani ambao ulikuwa nao mpaka ukatokea kuandaa kitu kama story? Maana baadhi ya watu wanasema kwamba story waga ni ngumu sana kuiandaa, na nikikuangalia wewe kama wewe kidogo kunakuwa kidogo na wasiwasi. Kweli ni wewe au?
Story ni ya kwangu, nimeandika mimi. Yeah, nimeandika mimi. Kwanza mimi si eti nina wasiwasi. Unasikia? Yaani mimi ni kitu ambacho nimezaliwa nacho. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi nina damu ya sanaa. Yes. Naweza nikasema eti kama hivi kuvipotezea hivi niache kabisa, lakini tena najihisi kama tena nifanye kitu. Nikaamua nikaandika story yangu peke yangu, tukashirikiana na jamaa Brighton. Yeah. Vitu kama hivyo.
Na kwa nini umetokea kumshirikisha Brighton kwenye movie yako?
Brighton ni mtu ambaye tumezoeana naye. Yeah, ni mtu ambaye anakuwa ananishirikisha kwenye mambo yake ya sanaa na yeye pia. Nikaamua nikimshirikisha tutafanya vitu ambavyo viko poa.
Movie inaitwaje?
Movie bado haijawa na title.
Haijawa na title. Kweli?
Yes.
Au sio? Hebu tuongee na changamoto la mwisho ama kitu cha mwisho kutokana na story uliyozungumza kwamba ulikuwa hapo awali ulikuwa ni mwimbaji muziki na ulikuwa unashirikiana wewe na Fayaneo kwenye mazingira kama hayo. Hivi unaweza kutuambia kwamba ni kitu gani ambacho kilikushawishi wewe mpaka utoke kule uje kwenye nafasi ya kuigiza?
Yeah. Yaani mimi niliona kama muziki vile haunifai. Yeah, niliona muziki haunifai kama vile na force yani. Na force vitu ambavyo siwezi. Ya, kuna mtu anaweza ukaongea na uko unajisikia. Hivi ninaongea vizuri kweli? Mtu anakuwa anajisikia. Hasa mimi nikiimba huwa najisikia. Japokuwa watu wengine wananikubali, lakini mimi naona kama siko poa hivi, lakini movie nafanya vizuri. Yeah, kaona bora niachane na muziki Niende kwenye movie. Yes.
Na nafikiri kwamba ndio umeingia sasa, je, Utatoboa?
Nimeingia sasa. Ya, lazima nitoboe kwa sababu mimi nimekuambia mimi nina future. Mimi sio hapa hapa, hamna.
Okay.
Yes.
Wewe ni wa mbali.
Wa mbali, kanatazama mbali.
Au sio?
Yes.
Bwana, tukiangalia wewe kama wewe, tumalize na jambo la changamoto ama tuseme kwamba kuhusiana na location ambayo umetokea kuifanya. Unaweza kuniambia kwamba ni changamoto gani ambazo umezipitia wewe kama wewe? Maana tukiangalia huenda labda unaweza kusema location yako ama story yako ya kwanza wewe kuiandaa, si ndio hivyo?
Yeah, ndio.
Yeah, changamoto gani ambazo umezipitia wewe kama wewe?
Yani nawaza mbali sana. Kifupi mawazo ya kuandika story inanichanganya sana, ndio changamoto ya kwanza. Ya mengine yote fair tu, lakini kuandika kidogo nasumbua.
Imekupa changamoto. Au sio? Tumalize na jambo la mwisho ili kufika ukingoni, tumalize na jambo la mwisho kuhusiana na mwaka huu hapa. Nafikiri kwamba ndio umekuja sasa. Sisi kama mashabiki ama mashabiki wategemee nini kutoka kwako kwenye mwaka huu ambao utakuwa ambao tutaanza nao?
Hey, kama wanavyojua watoto 2000 wategemee kitu kizuri sana kutoka kwangu mimi Fity Lady. Ya mashabiki wategemee kitu konki sana ambacho kinakuja soon tu kinakuja. Ambacho kitatikisa.
Au sio?
Yeah.
Ni msanii gani wa kike ambao huenda labda anaweza akakutishatisha kidogo, ambao kidogo unamuogopa ogopa hapa kwetu?
Hapa kwetu wa movie au wa eh?
Movie.
Movie. Amna.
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 Kweli?
Yeah.
Una uhakika?
Na uhakika amna.
Okay, asante sana. Wala huyu hapa ni Fity Lady ambaye nafikiri amekuambia machache na pia yupo kwenye maandalizi ya movie yake, lakini amekuambia title bado haijawa online. Lakini nafikiri kwamba itakuwa online. Nafikiri kwamba Fit, tusubiri kwa muda gani kitu hichi?
Kama wiki 3 tu hapa tunamaliza.
Sio?
Yes.
Wiki 3.
Wiki 3.
Jambo la changamoto. Kuna baadhi ya nani ambao ipo kwa sasa hivi, nini tuseme award ambao ipo kwa sasa hivi, nafikiri imeshakuwa kwenye uchaguzi. Hiyo ni kama changamoto fulani ama changamsha bongo ambao nahitaji tuifanye mimi na wewe. Nafikiri twende kwenye upande wa comedian ambao wako hapa. Nafikiri Kaluta, Jackson pamoja na Gatuso Wanyanga, nafikiri wote wanajumuika kwenye award hii. Wewe kama wewe tumekupatia tunzo, unaweza ukamkabidhi msanii gani?
Gatuso bwana. Gatuso.
Au sio?
Yeah.
Kipi anachokushawishi?
Gatuso yani kiboko.
Anakushawishi kwa nini? Yaani kitu gani ambacho anachokushawishi nacho?
Yaani pale yupo sehemu hivi afu anaanguka, anateleza hivi anaanguka hivi. Mimi ananipa maraha eti.
Sio. Okay, bwana ndugu watazamaji wa B Mamba TV, hii hapa ni B Mamba na ulikuwa nami mkali wako Msati KMJ, baadhi yangu anapenda kuniita Vasco Timaida kama jina la utani. Nafikiri tulikuwa naye hapa na ameongea machache kuhusiana na kazi yake ambayo ipo hapo kesho itakujia. Hebu na sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu, ukisinzia stendi basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kibao. Sina mengi, nyuma ya kamera Mustafa, tukiwa chini ya uzamini na Black A Mamba Gaiza Juice na mengi, wacha nikuambie chao.